Ni uzima, ni uzima, ni uzima wangu. Sitaionea haya Injili ya Bwana Yesu, kwani najua ni uzima, ni uzima, ni uzima wangu.
Yesu alisema kama mtu akimuonea haya naye Baba yake wa mbinguni
Naye atamuonea haya.
Yesu alisema.
Shetani akimbia, wachawi wakimbia.
Simama kwa miguu yako mahali ulipo tuabudu. Baada ya hapo,
Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hebu mpigie Yesu makofi mengi ya shangwe. Ikiwa umeungana nasi mahali popote ulipo na Mungu amekupa afya nzuri, unasema mimi ni miongoni mwa wanaotaka baraka jioni ya leo. Hebu piga tena makofi mbele za Mungu aliye hai. Ambao tulianza nao siku ya jana watakumbuka kwamba tulikuwa na kwaya ambazo leo hatunazo, na leo kwa upekee tunazo kwaya kutoka kwa Bada. Hebu ninaomba msimame na kumshangilia Mungu aliye hai. Pigieni Mungu makofi kwa ajili yao. Tunaendelea kuwakaribisha katika mkutano huu. Karibuni sana na Mungu awabariki. Lakini pia tunayo kwaya Safina kutoka pale Ngwaru KKT.
Naomba na wenyewe wasimame, tumpigie Mungu makofi kwa ajili yao. Sijui, lakini tunayo kwaya fellowship. Hivyo wamepata hata muda wa kuimba hapa, maana wao wanaimbaga kwenye mikutano. Hamjajitosheleza. Asante. Haleluya. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe tena. Ni siku nyingine ya baraka, siku ambayo Mungu ametupa. Nisiache kutaja kama kuna kwaya ambazo tumesahau pengine. Hebu kwaya wenyeji kama ipo isimame. Mapinduzi, nimeambiwa mpo. Samanini sana. Hebu mpigieni Yesu makofi kwa ajili ya Mapinduzi. Asante sana. Kuna kwaya nyingine nimesahau hapa. Wale waimbaji binafsi na wengineo, Mungu awabariki. Na tufumbe macho tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, tunakushukuru kwa wema wako. Asante kwa fadhili zako zisizo na ukomo. Ni jioni nyingine tena njema umetupa kuwepo nyumbani mwako, watoto wako wa kike kwa wa kiume kutoka pande zote. Nasi tunaomba ulinzi wako tuwapo hapa, ukawasikizishe mataifa neno lako, wajue ya kwamba wewe ni Mungu, wajue ya kwamba wewe ni Bwana. Asante Mungu, ulisema nasi jana na leo unaweza kusema nasi. Tunajichovya damuni mwako nafsi zetu, roho zetu na miili yetu pia, katika jina la Yesu, na watu wote tuseme amen. Haleluya. Kwa wale ambao hatukuwa nao jana, neno la msingi pamoja na maneno mengine ambayo tutasimama nayo. Jana tuliangalia neno la Mungu kutoka kwenye kitabu cha Mwanzo, Mwanzo ile sura ya 3, Mwanzo sura ya 3 mstari mmoja wa 9. Leo nitasoma na milango mingine, lakini angalau hapa Mwanzo lipokee neno hili kama sehemu ya kwako, kwa wewe ambaye umekuja kwa siku ya kwanza. Mwanzo sura ya 3 mstari wa 9. Biblia inasema, Bwana Mungu akamwita Adamu akamwambia, uko wapi? Bwana Mungu akamwita Adamu akamwambia, uko wapi? Haleluya, haleluya. Yesu asifiwe tena. Wapendwa, ninyi ambao mmepata neema, jana nilikuwa na mambo machache ya kukutafakarisha na nikasema na wewe juu ya neno la Mungu hili ambalo linaonyesha namna ambavyo Mungu alikusudia mambo mema juu ya Adamu. Lakini nilikuambia mambo machache. Nikasema mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke wa leo, mwanadamu anayeishi juu ya uso wa nchi wa leo, ninajua bado Mungu analo swali kama swali ambalo alimuuliza Adam wakati akiwa Eden. Najua ya kwamba si tu hivyo, lakini sikia neno hili ninalokueleza. Wakati Adamu ameumbwa na Mungu na kuwekwa Eden, hakujua juu ya gharama ya dhambi inavyoweza kumpeleka mbali na uso wa Mungu. Adam alishiriki kila kitu Eden kwa usawa, lakini hakujua ya kwamba amepewa dhamana ya kitambo ya kukaa Eden. Haleluya! Chochote unachofanya kimebeba madhara nyuma yake. Inawezekana leo umesikia sauti nyingi zenye vishawishi vya kila aina, kama jinsi ambavyo Eva alisikia akamshawishi mume wake akaingia kwenye jaribu baya. Inawezekana na wewe umesikia sauti za kila aina. Sikiliza, kuna mambo unafanya si kwa utashi wako. Una jirani, una rafiki amekuingiza kwenye shida ambayo hata wewe leo unaijutia. Ukuwa changu doa, lakini leo unaiba waume za watu, kijiji cha Semngano kinakujua.
Ukionekana tu umesimama na kababa ka watu, wanahofu na wewe. Kwa nini? Kuna dhambi imekula mwili wako. Umekuwa mama wa ajabu, umekuwa baba wa ajabu. Mungu anauliza uko wapi? Uko wapi? Haleluya, haleluya. Sikiliza mpendwa, dhambi ikiingia ndani ya mwili wa mtu, dhambi ikiingia ndani ya maisha ya mtu, inamnyang'anya mtu heshima yake. Utatembea mwenyewe, utawaza mwenyewe, mbingu haziko pamoja nawe. Kwa nini? Kwa sababu Mungu tunayemwabudu ni Mungu mtakatifu, hachangamani na dhambi, hakai kwenye dhambi. Adamu hakujua ya kwamba dhambi ya siku moja itamuondoa Eden. Mungu wetu atusaidie. Mungu wetu atusaidie. Unawaza nini saa hii? Uko mahali hapa, lakini una mawazo ambayo hayampi Mungu heshima, na mbingu za Mungu ni kama zinakushangaa kwa sababu ya aina ya maisha unayoishi. Kizazi tulicho nacho leo kilimonekana kuthaminiwa, kilianza na Mungu vizuri, lakini nataka nikwambie, kila mwanadamu aliyeonekana kuanza vizuri na Mungu, shetani anawinda njia zake, shetani anawinda nyenendo zake. Wakati natafakari jioni juu ya kila ambacho nitakuja kukuambia mahali hapa, baada ya kutafakari msingi huu wa neno ambalo nimetoka kukuambia, nikaanza kwenda mbali zaidi. Moyoni mwangu nikasema, Mungu anatafuta watu jasiri ambao watakuwa tayari kubeba gharama na kumtumikia pasipo uoga wa aina yoyote. Mungu anatafuta watu jasiri ambao watakemea waliofungwa na nguvu za giza na kuwaacha watu wa Mungu waliowekwa mateka huru. Lakini kila anayeonekana leo hii kutaka kuinuka, vishawishi vya dunia vimemshika. Sijui umeshikwa na jambo gani, lakini mimi nimekuletea habari njema, habari za Yesu aliye hai, ili kwa habari hii upate kupona. Haleluya, haleluya. Kwenye kitabu cha Isaya, Isaya mlango ule wa 24, maandiko yanataka kutuambia jambo jema jioni ya leo, ambalo kimsingi ndilo neno ninalotaka nikutafakarishe kidogo. Isaya sura ya 24. Isaya sura ya 24. Biblia inasemaje? Maandiko yanasema dunia kuvunjika inavunjika sana, dunia kupasuka imepasuka sana, dunia kutikisika imetikisika sana, dunia inalewalewa kama mlevi, nayo inawayawaya kama machela, na mzigo wa dhambi zake utaielemea, nayo itaanguka, wala haitainuka tena, wala haitainuka tena. Wakati na tafakari ujumbe huu, ndani yangu nilianza kukumbuka mambo machache. Nikamkumbuka nabii wa Bwana, Nabii Isaya, ambaye ndani ya moyo wake alimshiba Mungu aliye hai. Isaya analiambia taifa la wana wa Israeli juu ya dhambi yao iliyokaa, dhambi inayotafuna malango ya nchi, malango ya mji. Na wakati wa kipindi cha Isaya mambo hayakuwa rafiki. Isaya anakuja na neno la Bwana, anawaambia sikilizeni ninyi kina Uzia, sikilizeni ninyi kina Ahazi, sikilizeni ninyi kina Yotham, sikilizeni ninyi kina Manase na wengineo. Bwana anasema dunia imepoteza mwelekeo. Nini nataka kusema? Kuwayawaya huku ndiko kuwayawaya kwa mwanadamu wa leo. Tunatembea kwa namna ambayo maisha yamekuwa sio rafiki tena. Mwanadamu leo anaishi, lakini namna yake ya kuishi, watu wameangalia kunenepesha maungo ya miili yao kuliko kunenepesha roho zao.
Umewahi kusikia kitu wanaita kigodoro? Wewe unakijua kigodoro? Ukitembea mjini wanasema vigodoro vinavyonenepesha huku nyuma. Kina mama wanataka kunenepesha baadhi ya maumbile kuliko kunenepesha roho zao. Na watu wamekamatwa na mambo ya ajabu kuliko kukamatwa na Mungu aliye hai. Mnanisikia watoto wa Mungu? Siku moja ninapita maeneo ya mjini, ninasikia vijora vipo, vijora vipo. Unajua kijora? Vijora vipo, vijora vipo. Nikaingia kwenye duka moja nikamuuliza, hivi mama, vijora ni vitu vya namna gani hivyo? Maana kama ni vizuri na angalau na mimi naweza nikamnunulia mke wangu. Hebu nikione hicho kijora kinafananaje? Akaniambia, baba mchungaji, kijora kinafutua kidogo hapa nyuma hapa, kinatengeneza ka kitu fulani. Nikamwambia kama ni hako mimi sikataki. Ninaye mke aliyejitosheleza, hahitaji kujifutua. Haleluya, haleluya. Nakwambia, hebu mwambie jirani yako aliyekaa na wewe, mwambie umbile ulilonalo ni la kwako au la kutengeneza. Hebu muulize tena, umbile ulilonalo ni la kwako ama la kutengeneza? Haleluya, haleluya. Waone watu wanatembea barabarani Bwana, utadhani ni wao, kumbe ni kivuli chao. Kwa nini? Kwa sababu ya mambo walioyaweka kwenye miili yao. Bibi harusi anaingia kanisani, anaonekana amependeza, amenawiri. Kesho ukimkuta anatembea barabarani ameslim, anatembea amenyooka, kumbe kuna vitu alikuwa ameweka ndani. Ameweka vitu vinavyombeba, ameweka vitu vinavyomshika. Mbebe Yesu ndani ya moyo mpendwa, mbebe Yesu ndani ya moyo mpendwa. Haleluya, haleluya. Mbebe Yesu mpendwa. Mungu asifiwe. Ngoja nikwambie, nchi moja ambayo nilikuwa naifuatilia, dada mmoja akasema, mimi nadhani ninatafuta uzuri kwa namna ninavyoweza, na hawa ndio wanaotupa shida sisi ambao tumeamua kutulia. Hawa ndio wanaowapa shida kina baba walioko hapa, na hauwezi kuvumilia shida zao kama hutamweka Yesu moyoni. Huwezi kupona ndele mbele ya changudoa, hauwezi, hauwezi. Ndio maana unamwona baba ni msomi mzuri, lakini akishaona jimama linapita, hata kama alikuwa anaendesha baskeli, anaendesha baskeli huku macho yanaenda ng'ambo ya pili. Amesahau kwamba macho yake yakishibishwa na Yesu hawezi kuangalia vya barabarani, atamtazama Mungu aliye hai. Haleluya, haleluya, Yesu asifiwe. Toshekeni na wake mlio nao, toshekeni na waume mlio nao. Haleluya. Maana duniani watazaliwa weupe kwa weusi, mpaka tunaingia kaburini watazaliwa wazuri, wembamba kwa warefu watazaliwa. Toshekeni na mlio nao. Haleluya. Kwa nini nasema haya? Isaya sura 29 inaniambia jambo hili. Isaya sura 29 mstari wa 16 unaniambia maneno haya ajabu sana. Inaniambia mambo ya ajabu sana ambayo nataka angalau na wewe uyatafakari kidogo. Biblia inasema hivi: ninyi mnaopindua mambo, ninyi mnaopindua mambo, je, mfinyanzi ahesabiwe kuwa kama udongo? Kitu kilichofinyangwa kimnene yeye aliyekifinyanga, hakunifinyanga huyu? Au kitu kilichoumbwa kimnene yeye aliyekiumba, yeye hana ufahamu? Ni Isaya anasema, anawaambia enyi wanadamu, je, kitu kilichofinyangwa na muumba kimnene yeye aliyemuumba kwamba hakunifinyanga huyo? Na hivyo ndivyo tunavyofanya. Hujaona kina kaka leo anavaa hereni? Ni kaka lakini ana mambo ya ajabu kama dada. Na siku hizi duniani wanasema Wana haki zao, wana haki zao, wanajipodoa, wanajua aina zote za lotion kuliko wenye lotion wenyewe, wanajua aina zote za perfume kuliko wenye perfume zao. Hao ni kina kaka. Akipita hapa ni kiwembe kimepita. Yaani nakwambia, nilikuwa Dar es Salaam wakati fulani ninahubiri kwenye kipindi kimoja cha television. Ndugu mmoja akaniambia, mchungaji, nataka nikwambie hawa watu wana hata alama zao, namna ambavyo wanaweza kuwasiliana. Ndio maana leo unaona katika mambo ambayo yameleta shida kwenye kizazi tulichonacho ni wanaume kutamaniana wao kwa wao na wanawake nao kujenga ujamaa wao kwa wao. Yaani wanamkosoa Mungu aliyewaumba kana kwamba mfinyanzi hajafanya kitu. Misingi ya nchi inasema wana haki zao, hawapaswi kuingiliwa. Nakumbuka nchi moja ambayo nilitaka kukwambia, dada mmoja anasema hivi, unafahamu umbo namba 8? Unajua umbo namba 8? Yaani anatoa umbo, anasema kasehemu kambavu au vinginevyo, anatengeneza umbo, anatengeneza umbo. Na siku hizi kuna dawa watu wanakula wafutue baadhi ya maumbile yao. Mnanisikia sawa sawa? Na hao ukiwakuta saa nyingine kwenye nyumba za ibada, kama ni sala wanamaliza zote, kama ni ibada kwa Mungu wao wanamaliza zote, hawaachi hata moja. Lakini wana mambo ya ajabu, na inawezekana na wewe unalisikia ni miongoni mwa hao, unatembea na Mungu amekukasirikia. Mungu akusaidie, Mungu akusaidie. Wewe ni mzuri hata bila losheni, ni vile tu hujajua mpendwa. Wewe ni mzuri hata bila vitu vya kutengeneza tengeneza, ni vile tu hujajua mpendwa. Yesu ukimweka ndani anakupa uthamani wako. Haleluya, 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 haleluya. Isaya wakati analeta maandiko haya mazuri, anajaribu tu kuambia hawa watu, anatengeneza mazingira ambayo kwake anataka kuliambia taifa, mmemkana Mungu aliye hai kwa sababu ya mambo ya kitambo kidogo. Mmedhani ya kwamba mwaweza kumkosoa muumba wenu kwa sababu ya mambo ya kitambo kidogo. Unielewe mpendwa, unielewe tu mpendwa. Inawezekana bado hujanielewa, lakini unielewe tu mpendwa. Ninakumbuka wakati fulani niliwahi kukutana na baadhi ya ndugu ambao walikuwa wanafanya hizi kazi ninazokuambia hapa. Na ukimuuliza anakuambia hata mimi siwezi. Yaani ninatamani kuacha dhambi lakini siwezi kuacha dhambi. Nimejitahidi nilivyoweza lakini siwezi. Ni kweli hautaweza kuacha dhambi kwa nguvu zako. Dhambi tunaacha kwa njia ya kumpata Yesu moyoni. Unamkaribisha Yesu moyoni, unamwambia karibu Bwana moyoni, unaiacha dhambi, unasimama na Mungu katika ukamilifu. Utamwona Mungu akikuimarisha. Haleluya, haleluya, kanisa la Bwana. Haleluya, watoto wa Mungu. Yesu asifiwe. Na kwa sababu ya uasi na kwa sababu ya dhambi kukithiri juu ya uso wa nchi, mambo yametubadilikia. Hakuna mwenye amani itoshayo. Mifumo ya nchi hata leo hii imebasti, na dunia tunayoiendea inaweza kuzidi kuwa mbaya. Viwango vya kiuchumi vinaweza kuzidi kuporomoka. Nataka nikwambie, hakuna wakati dunia imepita kipindi kibaya tangu miaka na miaka kama wakati tulionao. Na bado watu hawashtuki. Tuko kwenye zama gani? Hawashtuki. Mungu anaona Sheria za nchi zinasema hao ni mashoga, wapeni haki yao. Usidhani Mungu akasirishwi, anakasirishwa, amenyamaza tu. Tumepigwa na COVID-19, hali ya maisha ya watu yamebadilika. Tumepigwa na ukame, dunia inalia sasa njaa. Kila mahali ukitembea unasikia habari ya njaa inavyotafuna dunia, na bado watu hawamtaki Yesu. Ninyi ambao mnaishi ukanda huu mtaniambia na mtakubaliana na mimi, mavuno mnayopata leo sio mlioyapata miaka 20 iliyopita. Chakula mlichokuwa mnakula miaka hiyo sicho mnachokipata leo. Leo mambo yameharibika, na inawezekana wengine wanafikiri hata kuondoka, kuhama mji. Kwa nini? Kwa sababu mji umeharibika. Nataka nikwambie wewe, baki na Yesu. Hata kama mji umeharibika, mwambie Yesu bado ninakusubiri. Mwambie Yesu bado ninakusubiri. Ninaamini katika uweza wako, siku moja Bwana atabadilisha kwao wamchao. Haleluya, haleluya! Yesu asifiwe, Yesu asifiwe. Umekuja katika viwanja hivi na unajua wazi aina ya maisha ambayo umekuwa ukiishi hayampi Mungu heshima, na wewe ni miongoni mwa wale ambao hata toba hautaki. Mara zote umeikumbatia dhambi, umeing'ang'ania dhambi, una utetezi kwenye kila jambo. Na hapa huwa ninapenda kusema, mbinguni hatutaenda ama tutakaporudi nyumbani kwa Baba, hatutakuuliza juu ya nafasi yako, wala sitaulizwa juu ya nafasi yangu kama mchungaji. Nitaulizwa juu ya dhamana niliyopewa. Mungu atakuuliza juu ya dhamana aliyokupa. Usijivunie juu ya nafasi ulionayo, jivunie tu kwamba umempata Yesu moyoni. Hilo tu linatosha, na wala sio vinginevyo. Ndio maana hata mimi pamoja na uchungaji wangu siwezi tu kukaa nikasema yatosha. Lazima nihubiri injili ya Yesu, tena kwa lazima, sio kwa hiari. Haleluya, haleluya. Una nafasi yoyote kwenye kanisa lako, ni nafasi ya kitambo. Mbingu haihangaiki na nafasi, mbingu inahangaika na utakatifu ulionao. Ndicho Mungu anachotambua. Haleluya, haleluya. Maana unaweza ukawa ni kiongozi kwenye kanisa lako, lakini bado una kona nyingi. Usiku kwenye giza wewe ni moto ulao, yani wewe ni kipanga. Asubuhi kama ni kwenye kanisa lako, kama ni mzee wa kanisa na kapu lake la sadaka, lakini jana ametoka kwa kimada. Mnanielewa sawa sawa? Na hii ni kwa wote, si kwa wazee wa kanisa, si kwa wachungaji. Nyakati zimebadilika sana, maana wako ambao wanakuja kwa sura ya kondoo, lakini wamebeba roho ya mbwa mwitu ndani yao. Haleluya, haleluya, haleluya! Yesu asifiwe. Shika sana ulicho nacho, asikutishe mtu kwa sababu ya maneno yake mazuri, bali utishwe na nguvu za Mungu zilizoko ndani ya Mungu mwenyewe, bali utishwe na neema ya msalaba inayofanya kazi ndani yako iokoayo. Haleluya, haleluya! Ndio maana ninawaambia wapendwa, kama Mungu amekupa heshima, itumikie hiyo heshima. Acha kiburi, acha kumringia muumba aliyekuumba. Fanya kazi ya Mungu kungalipo mchana. Fanya kazi ya Bwana, maana wewe ni mwanadamu tu. Siku moja
Aliyekuumba, aliyekupa thamani, ana neno na wewe. Mungu asifiwe. Mungu wetu asifiwe. Using'ang'ane na vitu vya muda vinavyoisha kwa haraka. Acha kutazama mambo manyonge ya dunia hii. Kama Mungu amekuita kutembea juu ya uso wa nchi, usijisahau mpendwa. Wangapi ambao wameng'ang'ana, wameng'ang'ana, lakini kwa sababu walidhani wamefika, Leo hii wameiacha neema ya wokovu, hawataki kuomba tena, hawataki kufunga tena, hawataki kutafuta uso wa Bwana. Wamerudi wanaishi maisha ya mwilini kabisa. Unanielewa mpendwa? Unanielewa mpendwa? Nani kama Yesu? Hebu nani kama Yesu wapendwa? Hebu ninaomba tusimame. Hebu ninaomba usimame. Amen. Amen. Nasema tena, nani kama Yesu? Kama hakuna kama Yesu, hebu piga kelele nyingi za shangwe, mbingu zijue ya kwamba hakuna kama Yesu. Haleluya. Hebu piga tu kelele mbele za Bwana mpaka nitakaposema yatosha. Wewe piga tu kelele mbele za Mungu aliye hai, mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, Simba wa kabila wa Yuda. Hebu piga tu kelele mbele za Bwana. Maiki inapokosekana mambo yanaweza kubadilika, lakini sogeeni tu. Ninaomba wimbo wa kumwabudu Mungu aliye hai. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, aliye mkuu kama wewe. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, kama wewe. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, aliye mkuu kama wewe. Hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, hakuna Mungu kama wewe, aliye mkuu. Umekuja leo jioni kwenye ibada hii nzuri na Mungu wa mbinguni yuko hapa. Hebu ninaomba, unasema, fumba tu macho yako. Unasema, mchungaji, mimi ninaishi maisha mabaya ya dhambi. Na unasema, mchungaji, ningetamani nibadili mfumo wa maisha. Ninajua mimi ni mwanadamu wa kitambo tu. Nasema nataka nianze upya na Mungu kwa maisha ninayoishi. Nimegundua hayafai. Nyosha mkono wako niombe na wewe hapo hapo ulipo. Ikiwa unataka maisha ya namna hiyo, nikuombee Mungu akupe nguvu ya kushinda yote. Asante kwa kunyosha mkono. Wewe nyosha mkono, utabaki hapo hapo ulipo, wala huna haja ya kuja hapa. Utasema maneno haya nyuma yangu. Hebu sema, Bwana Yesu, wewe ni baba yangu, ninakuja mbele zako kwa jina la Yesu aliye hai. Ninakuja mbele zako kwa damu ya Yesu aliye hai. E Yesu uliye hai, yako mambo mengi kama mwanadamu nimetenda, nimekutenda dhambi, nimefanya maasi. E Bwana, ninaomba toba. E Bwana, ninaomba rehema. Takasa nafsi, takasa moyo, takasa mwili kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu.
Na kwa damu ya Yesu nasai Bwana, naungama dhambi zangu nilizokutenda kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo. Leo hii Yesu, ninakupa moyo, ninakupa mwili, nakupa nafsi. Uniokoe Bwana, uniokoe Bwana, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Nitakase Bwana, nakupa moyo wangu, nakupa nafsi yangu, nakupa mwili wangu, katika jina la Yesu. Ninaokoka Bwana, na maisha yangu ninayaacha kwako katika jina la Yesu. Amen. Baba yangu na Mungu wangu, ninakushukuru kwa wema wako. Wewe ni Mungu, tena ni Mungu unayemiliki yote. Na asante kwa fadhili zako zisizo na ukomo. Nami ninawaleta watoto wako mikononi mwako. Wamesikia neno lako na wengine wameona ni vema wakutane na wewe kwa upya. Ninaomba kwa ajili ya huyu mama, ninaomba kwa ajili ya huyu binti, ninaomba kwa ajili ya huyu kijana. Msaidie Mungu uliye hai, msaidie Mungu uliye hai. Mpe neema ya kukupenda, mpe neema ya kukuishia, mpe neema ya kukaa na wewe. Ondoa hali yoyote inayomtesa kwa jina la Yesu aliye hai, na Yesu akusaidie sasa. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni mgonjwa na umekuja hapa, unasema ninatamani kupata huduma. Unasikia mwili unawaka moto, kuna vitu vinatembea kwenye mwili. Yesu anataka akuponye kwenye hilo tatizo. Njoo hapa mbele, sogea mbele zaidi. Nasema kuna vitu huwa navisikia kwenye mwili nje ya mpango wa Mungu, sielewi. Wala usimwonee mtu aibu, maisha ni ya kwako. Wala usimwonee mtu aibu, maisha ni ya kwako mwenyewe, sio ya mtu mwingine. Maisha ni ya kwako. Wewe sogea tu hapa.
Alitusaidia jana na leo anaweza. Kwa hiyo huna haja ya kuhofu chochote. Mungu yuko hapa. Hakuna usiloweza, hakuna usiloweza. Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu wetu, umetukuka sana. Hakuna, hakuna, Yesu, hakuna kabisa, hakuna usiloweza maishani mwangu, hakuna usiloweza. Wewe ni Mungu, hakuna usiloweza. Wewe ni Mungu, wewe ni Mungu wetu, umetukuka sana. Hakuna, hakuna, Yesu, hakuna kabisa, hakuna usiloweza. Ukiwa mbele za Mungu aliye hai na umeinamisha kichwa chako mbele za Mungu. Ninaposema uinamishe kichwa, hatuna maana nyingine yoyote. Unajua, unapokaa na unaangalia vitu vinavyoendelea, unaondoka kwenye uwepo wa Bwana. Lakini unapokuwa umeinama, umefumba macho yako mbele za Bwana, maana yake ni kwamba unataka Mungu tu peke yake akuhudumie. Achana na vitu vinavyotembea tembea, baki katika mawazo ya kimbingu na Mungu atakusaidia mwenyewe. Ee Mungu uliye hai, sasa katika jina lako lenye uweza, nami ninakuja mbele ya damu yako ya thamani juu ya huyu baba aliyeko hapa, juu ya huyu mama aliyeko hapa, Na wengine wanasumbuliwa na nguvu za giza, mapepo, majini, maroho ya kuzimu yaliyoko mahali hapa, maroho ya kichawi, maroho ya kiganga. Umetupiwa nguvu za giza, zinakutesa, zinakuonea. Ninaagiza sasa moto wa Yesu aliye hai, moto wa Yesu aliye hai kwenye ardhi uliokanyaga. Ninaagiza moto wa Bwana, ninaagiza moto wa Bwana, ninaagiza moto wa Bwana. Majini, mapepo haya ondoka, majini, mapepo haya ondoka, ndio yanaondoka, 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 yanaondoka. Majini, mapepo haya anza kuondoka, anza kuondoka kwa jina la Yesu, anza kuondoka kwa jina la Yesu. Nimekuona ndani ya huyu binti, nimekuona ndani ya huyu binti, nimekuona kwa jina la Yesu. Anza kuondoka. Ninyi mliolaaniwa, haya ondoka, haya ondoka. Mapepo yanaaga, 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 yanaaga. Nguvu za giza, nguvu za giza, nguvu za giza, anza kuondoka mahali popote uliposhika yake. Achia maisha, achia kwa jina la Yesu. Mapepo mliokaa, haya aga, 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 haya achia, achia tumbo lake, achia maisha yake, toka, achia, achia, achia.
Achia hizo nafsi, achia toweka, toweka katika jina la Yesu Kristo. Achia, achia hizo nafsi kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, toweka kwa jina la Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu natembea kwa jina la Yesu.
Ndio mnaondoka, mnaondoka, mnaondoka. Yesu amewaona, mnaondoka. Nyinyi mlioingia hapa, Yesu anaondoa mapepo majini, mapepo majini.
Achia hizo nafsi, achia kwa damu ya Yesu Kristo, achia hizo nafsi, toweka
Haya, ondoka, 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 ondoka kwa jina la Yesu.
damu ya Yesu
Haya, aga, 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 toka.
mahali hapa, nguvu zako
Yes, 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 toka, achia kwa jina la Yesu aliye hai.
Yesu, achia,
Kile kinachotembea kwenye mwili wako, kile kinachotembea kwenye mwili wako, kile kinachotembea kwenye mwili wako, ninang'oa, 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 ninang'oa.
toweka kwa damu ya Yesu Kristo. Kila moto, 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 jina la Yesu Kristo. Kristo, achia kwa damu ya
Nguvu za giza, nguvu za giza, mishale ya moto, nguvu za giza, ndio haya, ondoka, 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 ondoka kwa jina la Yesu aliye hai.
Yesu Kristo, toweka, achia kwa damu ya Yesu Kristo, toweka kwa damu ya Yesu Kristo, moto, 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 moto,
Magonjwa, matukio yanayokutesa haya, ondoka, ondoka, ndio nimekuona, nimekuona, ondoka, ondoka.
toweka kwa damu ya Yesu Kristo.
Haya, aga, toka pepo uliokaa hapa, nimekuona. Beba, fungasha, beba, fungasha, fungasha, ondoka, ondoka, nimekuona hapa, nimekuona, nimekuona.
Achia moyo wake, damu ya Yesu, kwa jina la Yesu,
Haya, beba, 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 toka. Haya, aga, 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 ndio unaachia, unaachia.
kwa damu ya Yesu Kristo, achia, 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 toweka, toweka, toweka katika jina la Yesu Kristo. Mwachie binti, mwachie kwa damu ya Yesu Kristo, achia nafsi, achia mwili wake, achia tumbo lake, moto, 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 damu ya Yesu Kristo, toweka kwa damu ya Yesu Kristo, toweka kwa damu ya Yesu Kristo, achia tumbo la uzazi, toweka kwa damu ya Yesu Kristo, toweka kwa damu ya Yesu Kristo, moto wa mahali hapa kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, toweka, achia, achia, achia mwili wake, damu ya Yesu Kristo, toweka kwa damu ya Yesu Kristo, moto moto kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, achia, achia kwa damu ya Yesu.
Nimekuona kwenye tumbo, nimekuona kwenye tumbo, nimekuona kwenye tumbo. Haya, achia tumbo lake, achia tumbo lake, achia tumbo lake, achia tumbo. Mapepo mliokaa, haya, achia, achia. Weka mkono kwenye tumbo lake, achia. Mapepo nimeona, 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 nimeona. Haya, aga, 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 toka, toka. Achieni tumbo, achia, achieni tumbo, achieni tumbo, achieni tumbo. Kisha vyakula ulivyokula vya kipepo toa.
Nateketeza kwa moto wa Bwana, kwa damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo, mikono natoa kwa damu ya Yesu, nayeyusha damu ya Yesu Kristo, nayeyusha kwa damu ya Yesu, yeyuka kwa damu ya Yesu Kristo, achia, toeka kwa damu ya Yesu Kristo, toeka kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, toeka toka kwa jina la Yesu, naachia kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu,
Ndio, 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 vyote naviondoa, vyote, vyote naviondoa, vyote ulivyolishwa kwenye ulimwengu wa giza, ndio, beba, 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 hivyo ulivyolishwa, hivyo ulivyolishwa, beba, beba, beba uondoe, beba uondoe, beba, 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 beba uondoe, beba vyote, beba vyote, beba vyote, beba vyote, beba vyote kwa jina la Yesu aliye hai. Beba, ondoa, ondoa, ndio, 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 ndio.
kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, damu ya Yesu, achia nafsi
Shika hivyo, mumuingize pale kwa jina la Yesu aliye hai. Yale ambayo yamekufunga, yamekutesa, ninang'oa hiyo madhabahu ya giza, ninang'oa hiyo madhabahu ya giza, ndio, naiondoa, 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 ndio, naiondoa, naiondoa, naiondoa hiyo mishale ya moto uliopigwa nayo.
katika jina la Yesu, naachia kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, naachia, naachia damu ya Yesu, takasa takasa mawasiliano kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, naachia kwa damu ya Yesu Kristo, achia, ng'oa kwa madhabahu kwa damu ya Yesu, napiga madhabahu kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, naachia kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, naachia ufahamu wake, naachia nafsi yake kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu,
Haya, achia, toka pepo uliyekaa, ng'oa madhabahu yako, toa hiki ulichokipanda, nguvu za giza, majini, mapepo, maroho ya kuzimu, toka, toka, achia, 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 achia hiki ulichopanda. Nguvu za giza, nguvu za giza, mishale ya moto inakuacha. Mbingu za Bwana zinakufungukia, ndiyo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu aliye hai, kwa damu ya Yesu aliye hai, kwa damu ya Yesu aliye hai. Hakuna ubaya uliowekwa juu yako utakao kupata. Haya, beba, beba, ondoa, beba, ondoa, beba, ondoa, beba, ondoa, beba, ondoa maroho ya laana,
uwezo naachia, naachia kwa damu ya Yesu, moto
Maroho ya laana, nguvu za giza, mishale ya moto, beba ondoa, beba ondoa, beba ondoa. Magonjwa, matukio, vifungo vya nira za kila aina, fungasha, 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 fungasha. Chochote kibaya ulichopandikishiwa na kiondoa kwa jina la Yesu aliye hai, na kiondoa kwa jina la Yesu aliye hai, na kiondoa kwa jina la Yesu aliye hai. Toa uchafu ulioweka kwenye maisha, toa uchafu ulioweka kwenye maisha. Yesu akupe neema mama. Yale uliofungwa nayo Mungu anakufungua katika hayo. Yale ulioonewa katika hayo Mungu anakutoa kwenye vifungo vya giza. Magonjwa uliopigwa nayo Yesu anayaondoa mwenyewe. Yesu anayaondoa mwenyewe kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai. Yesu anaondoa kile kilichokuelemea. Achia maisha yake, achia maisha yake, achia maisha yake, achia maisha yake, achia maisha yake. Damu ya mwana kondoo, nguvu za giza ulizofungwa nazo, haya ondoka, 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 ondoka. Pepo uliyevuruga maisha ya huyu baba, toeka, toeka, toeka. Umefunga maisha yake, umemfanya amekuwa mateka wako, umemfanya amekuwa mateka wako. Ndio nakuamuru, beba, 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 beba. Hii roho uliyoipanda inang'oka, inang'oka, ndio inang'oka, inang'oka, inang'oka. Mizimu uliyofungwa nayo inaondoka, inaondoka. Pokea msaada kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa damu ya Yesu. Fumbeni macho yenu tuwaombee. Shetani anawaonea kwenye mambo mengi. Fumbeni macho yenu tu niwaombee, wala msiogope. Kwa jina la Yesu, nguvu za giza juu ya hao vijana, naamuru haya ondoka, naamuru haya ondoka. Achia, achia, achia pepo uliyekaa, haya ondoka, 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 ondoka. Pepo uliyekaa, pepo uliyekaa, ondoka, achia, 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 achia. Mateso unayowatesa nayo, mateso unayowatesa nayo hawa watoto tunang'oa, tunang'oa. Watoto simameni tu hapa tuwaombee. Shetani hatutaki waonee tena. Fumbeni macho yenu tuwaombee. Mapepo mnaowatesa hawa, haya beba, ondoa, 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 ondoa. Ndio mnaondoka, mnaondoka. Fungasha, fungasha, toeka, toeka. Achia, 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 achia yale mlioyapanda, yale mlioyapanda, yale mlioyapanda juu ya watoto hawa. Ni siku yao ya kufunguliwa, ni siku yao ya kufunguliwa. Majini, mapepo, maroho ya kuzimu, beba yote, ondoa, ondoa vifungo vya kuzimu, mishale ya moto, naagiza, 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 naagiza. Haya, toka, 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 ndio. Haya, ondoka, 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 toka, toka. Pepo uliyekaa hapa, haya, ondoka, ondoka ndani ya binti, ondoka, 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 ondoka. Unafungasha, fungasha, fungasha. Umefunga kichwa chake, umefunga ufahamu. Yesu anakutoa, Yesu anakutoa, ndio unaondoka, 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 ondoka, ondoka. Toka pepo, toka, toka juu ya huyu binti. Fungasha ulioyaweka kwenye kitovu chake, fungasha hicho ulichokipanda, fungasha hicho ulichokipanda, fungasha hicho ulichokipanda kwenye kitovu, fungasha hicho ulichokipanda, fungasha hicho ulichokipanda kwenye kitovu. Toa, toa hicho kwenye ulichokipanda kwenye kitovu chake, toa, toa, toa kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai. Nguvu za giza, nguvu za giza unazoteswa nazo, kila kinachokukabili sasa ninakiondoa sasa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu aliye hai, kwa damu ya Yesu aliye hai. Natamka uzima wangu utakuwa dhahiri. Natamka neema ya Bwana itanishindia yote. Ee Yesu uliye hai, asante kwa uponyaji, asante kwa kunivusha, maana wewe ni Bwana. Na watu wote tuseme amen. Hebu mpige Yesu makofi mengi ya shangwe.